Moja ya eneo kubwa ambalo katika bajeti yetu tumeielekeza ni eneo la utafiti wa madini. Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini ndio moyo wa Wizara ya Madini. Tunataka tuwaondoe Watanzania kwenye kuchimba kwa kubahatisha, lakini vile vile kwenye kuwasaidia Watanzania kupata taarifa sahihi za uchunguzi wa sampuli wa kimaabara ili tuwapunguzie mwendo, tuwapunguzie na gharama. Serikali ina jukumu kubwa la kwanza la kutoa huduma kwenye eneo hili la kimaabara. Miaka miwili iliyopita nilizungumza na wafanyakazi wa GST na nikawaambia kwamba natamani kuiona GST inakuwa ni taasisi kubwa yenye kuweza kuishi ndoto na mipango tulionayo ya kuikuza sekta ya madini. Hauwezi ukaikuza sekta ya madini kama hujawekeza kwenye utafiti. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameridhia tuendelee na mchakato wa ununuzi wa helikopta kwa ajili ya kufanya utafiti ule wa awali, geophysical survey. Lakini pia kama taratibu zitakwenda sawa sawa, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kurusha ndege katika blocks 6 katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zitakava eneo la kilomita za mraba 168,774, ambao ni sawasawa na asilimia 18 ya nchi yetu yote ya Tanzania. Tumedhamiria kwenda kufanya utafiti huu wa kina ili tuwasaidie wachimbaji wetu wa nchini Tanzania na kuiongoza sekta vizuri. Haya yote hayawezi kufanikiwa kama hauna maabara ya kisasa inayoendana na dunia ya leo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote wa GST na Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa mpaka leo tumefika hatua hii. Inakwenda kujengwa maabara kubwa ya kisasa, state of the art laboratory, ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati kama ilivyosema itakuwa ni moja kati ya maabara kubwa sana ya uchunguzi wa sampuli za madini. Lakini halikadhalika pia maabara hii tunategemea isihudumie tu Tanzania, ihudumie pia na nchi nje ya mipaka ya Tanzania. Ni imani yangu ya kwamba wachimbaji wa nchi yetu ya Tanzania kupitia uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan watakwenda kupata manufaa makubwa ya kupata taarifa sahihi na kwa wakati. Na hilo ndio kusudio kubwa la serikali kama mtoa huduma. Ndugu zangu, GST mwaka huu imetimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Leo tunakwenda kuandika historia ya ujenzi wa maabara kubwa na ya kisasa, ukiacha maabara ambayo imejengwa mwaka 1926 ambayo imekuwepo mpaka leo. Miaka 100 baadaye, Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea maajabu ya jengo zuri la kisasa ambalo litakuwa lina vifaa vya kisasa. Lakini halikadhalika hivi sasa tunahakikisha tunawashirikisha na taasisi zingine wakiwemo wenzetu wa GTK kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wa GST. Tunatamani kabla ya kuanza kufanya kazi maabara hii, watumishi wetu wao wana ujuzi wa kutosha na waendane na mazingira ya dunia ya leo. Na hilo tumekwisha kulianza na tutalisimamia, tuhakikishe watu wetu wanapata ujuzi stahiki. Maabara hii inakwenda kuwa mkombozi kwa wachimbaji nchini Tanzania, inakwenda kuchochea ukuaji wa sekta ya madini.
Maabara za madini ni kiungo muhimu katika kuhakikisha tafiti za madini zinakamilika na taarifa zake ni sahihi na za uhakika ili kufanya maamuzi sahihi hasa katika uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Ni kutokana na umuhimu huo katika kukamilisha tafiti za madini, maabara ya GST Iliyopo ambayo ilianzishwa mwaka 1926, mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa kwa GST. Serikali imeamua kutekeleza mradi wa ujenzi wa maabara ya kisasa hapa Kizota ili kutatua changamoto mbalimbali za maabara iliyopo, ikiwemo kwanza uchakavu wa baadhi ya miundombinu katika jengo lile, na miundombinu ya jengo ukiitazama ni kwamba ilijengwa mwaka 1926, kwa muda uliokwenda mpaka sasa takriban miaka 100. Tunahitaji kabisa kwenda na teknolojia, lakini vile vile tunahitaji kuyapokea mabadiliko ambayo yameshatokea katika tasnia ya uchunguzi wa sampuli za madini. Mheshimiwa Waziri, michakato yote ya ununuzi imefanyika kwa kuzingatia sheria ya ununuzi na kanuni zake, ambapo mkandarasi ambaye ni Dinotoklasa Real Hope Tanzania Limited alipatikana na kuingia mkataba na serikali kupitia GST kutekeleza ujenzi wa jengo hili la maabara kwa gharama ya shilingi bilioni 14.3. Hii ni gharama inayohusisha na ongezeko la thamani, yani VAT. Mradi huu tunatarajia kwamba utatekelezwa ndani ya siku 690 na mshauri elekezi katika ujenzi wa maabara hii ni kampuni ya Turnkey Architects Tanzania Limited. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyotoka kusema hapo awali, maabara itakayojengwa katika eneo hili la Kizota itakuwa na ukubwa wa mita za mraba 8258.3, ukubwa ambao inaifanya kuwa maabara ya kwanza ya uchunguzi wa sampuli za madini kwa ukubwa wa Afrika Mashariki na Kati.